Yes, kilomita 519 kutokea Songea mpaka Mtwara, ambapo wanetu kutokea huko wametia timu kuhakikisha kwamba wameibeba Songea mabegani na wamekuja huku kwenye fainali ambayo itafanyika kesho pale Triple V. Tunafahamu mengi yameshazungumzwa huko nyuma na siku nyingi zishapita, kilichobaki tu ni wanetu kesho kuweza kuonesha kile ambacho wamejiandaa nacho, na Songea imewapa bless zote na wao wako hapa katika jiji hili la Gesi City ama Mtwara, ambapo wanasema Mtwara kuchele kumekucha, na hii kukucha kwake ni kuashiria kesho kina happen pale. Dulla Makabila atakuwepo kuhakikisha anasimamia show na mzigo wote unaenda. Mshindi ataondoka na milioni 5. Oya we, hii imekaa poa sana kupitia Bongo Boxing TV ndio ambao watatuoneshea tukio hili live, na mimi nitakuwepo pale kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Niko na washikaji zangu hapo, tutapata kuwafahamu majina, lakini pia tutapata kuwasikiliza maandalizi yao yako vipi. Nianzie kulia ama kushoto?
Kote kote.
Ladies first.
Yeah.
Ladies first.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Umepoa sana.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana, kodi ni nyingi sana zimezingatiwa. Wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Sekela, official Sekela.
Kutokea Songea.
Yeah, kutokea Songea Ruvu.
Wanasongea wamekupa kitu gani ambacho umekileta huku Mtwara?
Wanasongea wananiaminia sana. Yaani wananiaminia sana. Kwa wanaamini kwamba sitowaangusha.
Kweli?
Yeah.
Tutarudi hapo, tutarudi, shikilia hapo hapo. Niko na mwanangu hapo, wanakufahamu kama nani mzee?
Wananifahamu kama Kailan au Alex Kaila. Yeah.
Alex Kailan.
Yes.
Jina la Kinyamwezi hilo mwanangu, kuchikuchi otai nini?
Mambo ya windi mwingi, windi mwingi.
Wengi ni mwingi, tutegemee kesho ile kina Sharukani wengi kwenye stage.
Hawa kina Sharukani lazima uhusike. Yaani kikubwa Sharukani lazima uhusike. Yeah.
Tupite naye, tucheze na stage na audience ambao tutakao kuwepo nayo.
Yeah. Hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Yes, mwanangu hapa tunaitwa nani sisi?
Mi najulikana kama kwa jina la Emeran.
Emelang.
Ndio.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Tumeona washiriki wengine lakini kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwetu sisi tukoje?
Ndio. Mi na imani sana kwenye kitu changu binafsi, siamini katika kitu cha mtu mwingine, na imani sana kwenye kitu changu na maandalizi yangu.
Tumejipanga kisawasawa.
Ndo manake.
Stage itakuwa ndogo ile kesho.
Ya, itakuwa ndogo kabisa. Naona kabisa jinsi itakuwa ndogo.
Kitu gani ambacho ni cha tofauti unahakikisha kwamba kesho wanamtwara wana enjoy zaidi kupitia wewe?
Kikubwa ni maandalizi ambayo nimeyafanya toka muda mrefu na imani wataenjoy na sana niseme. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri kutoka kwangu au kutoka kwetu sisi Wanasongea. Na
Midondoko ya namna gani ambayo tunaletea? Tunaletea Bongo Flava, tunaletea Singeli ama piano. Siku hizi vitu ni vingi sana.
niseme itakuwa surprise. Ya, itakuwa surprise ila wategemee mazuri kutoka kwetu.
Sio?
Ndio.
Kuna vitu fulani hivi ambavyo uko navyo hivi.
Kama nilivyokuambia itakuwa surprise.
Mimi ni mmoja miongoni ambao nasubiria kuiona hiyo surprise kwa siku ya kesho pale mapema kabisa kwenye mida ya saa 1:01 nitakuwepo hapo. Nianze na mwanadada hapa. Sekela. Uko good?
Yeah, niko poa.
Kitu gani ambacho wanadada watarajie wa Mtwara, lakini pia wanasongea pia watarajie kipi ambacho utawaonesha siku ya kesho?
Kitu cha kwanza mimi najivunia kushiriki haya mashindano. Wataamini katika mziki. Mziki ni kama kazi zingine, mziki unalipa, mziki ni biashara, ni mziki ni hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu changu kikubwa sana, ndio maana napambana sana ili niweze kuaminisha wanawake wengi ambao wako majumbani wanashindwa kutoka magetoni na kuonyesha kile ambacho wanacho.
Nimeangalia idadi ya washiriki wa jinsia ya kike kwenye shindano hili, nimeona kama sikosei mko wawili tu.
Unajua kwa sababu wanawake ni wachache. Yaani hicho kitu nisikipendi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho najaribu na nitajaribu kukifanya ni kuwa prove kwamba tunaweza. Yaani naweza kusimama kama mwanamke na kuwaonyesha. Kwanza tunaongoza nchi. Kwa nini tusishinde?
Ewa, yani hiyo ndo kubwa zaidi, kama president ni jinsia ya kike ambaye kiukweli anafanya vizuri na tunaona mabadiliko mengi sana ambayo yameendelea kufanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Why not?
Kwa hiyo tunaondoka kwenye midondoko gani?
Karibia kufanya kama miziki yote, lakini kwa kesho nitabezi kwenye Bongo Flava. Ila utamsikia Ruby, utamsikia Mawasama, utamsikia Nandy. Call yo.
Dada.
Vitu kaa hizi. Mwanangu, kitu gani ambacho tukitarajie kwako kwa siku ya kesho?
Kitu cha kesho ambacho mashabiki inabidi mkijue, kwani mimi ni wa tofauti. Kiufupi, kama washiriki wa Songea wana Ruvuma wote tumejiandaa vizuri sana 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 sana.
Hebu waaminishie watazamaji wa Bongo Boxing TV ambao wanakaa kwa hamu kesho kuangalia burudani hii kuanzia saa 1. Tuna share stage na Dulla Makabila. Kwako hii imekaaje?
Hii imekaa poa sana. Imekaa poa sana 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 mpaka inapitiliza. Cause kitu cha kuaminisha kwamba tutaonyesha kwenye stage, na kikubwa tunaomba sana ndugu zangu wana Ruvuma, ndugu wana Tanzania wote, naomba sana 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 dua zenu, naomba sana dua zenu. Kwa sababu vitu vyote tunavyovifanya vyote tunamtegemea Mwenyezi Mungu, cause Mungu ndo anajua.
Sikiliza washikaji zangu ambao wameonyesha kujiandaa sana, lakini pia mwanadada tuambie hapa kuna kitu gani ambacho kesho wakitarajie kukiona kidogo kama kionjo hivi.
Okay. When I close my eyes, I see your face. Uzuri wako, I can't complain. Hey, mapenzi ya kweli, baby ndo unanipa we. Ah, sijaona kama we, kote nilikopita mie. Your love is to give me, you take me far away. Nachotaka ni kuwa na wewe milele. Mahaba ni we, unipone kama nyanya, wakakosa cha kufanya.
Noma sana hivyo vitu vyote kesho Grand V pale ndio tutavishuhudia. Mwanangu, tunawapa nini kidogo kidogo, mradi wasijae sana kwenye mifumo yetu ile, kwenye zile mifumo yetu ambayo tumetengeneza. Sijui tunaenda na 442, sijui 443 ama kama Yanga ama Simba.
Hii tunaanza na 2 2 2.
222, mabeki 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 mabeki, viungo mpaka mwisho kule.
Mpaka mabeki tu huko huko.
Tuwape kidogo.
Wanasema mama, oh mama mama, oh mama nani kama mama? Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Inatosha, inatosha.
Noma sana hivi vitu vyote pale Grand V Hotel siku ya kesho ndio nyama utatokea pale hivi. Mwanangu kidogo. Formation zetu ni ipi? Huyu 442, wewe tunaondoka na 3-3
Mimi bwana itakuwa 3-3 hiyo.
au itakaokuja ndio hiyo hiyo kulingana na situation ambao watakao kuja nayo, na mimi nitachenjia hivyo hivyo.
Hiyo hiyo. Naam naam.
Tuwape kidogo.
Se kabla swala kamilishe mama, tafadhali Mola mwambie milele yanichunge mimi nisijezama, mashetani asinivamie, chuki tuna wivu kutesana, linda kwako usiwasikie, kwa nini yetu wezi sote kupendana? Wewe zangu acha niwaambie, labda sitotenda wazimu, labda lana yetu pita, kesho wakipoteza kila kitu, dunia nzima itakuchika, wanabatili weche yangu sumu.
Noma sana, noma sana. Mwanadada anamwambia anataka aongezee kitu hapo.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda nina ufa, kuna mwenzangu nyumba inamdondokea. Mimi najua sina thamani kwako we, nishatenda wema.
Noma sana. Mimi natamani kama show ndo ianzie hapa, yani tufanye hivyo yani kwa siku ya leo, kwa sababu hii ni dalili nzuri kwamba wanasongea kule. Kesho tunarudi na zawadi yetu. Kwa hiyo Smart Gin Challenge 2024 All Stars, hao ndo mastaa ambao kesho watatuonesha makubwa sana. Mimi sitaki niongee mengi sana nikakumalizia uondo, wakati Bongo Boxing TV tuko hapa kuhakikisha tukio zima la kesho kuanzia mishale ya saa 1 mpaka pale ambapo tutatamatika kuweza kuona live tukio zima na mshindi akiondoka na kiasi chake cha shilingi milioni 5. Bwana, sio ndogo sana. Mimi naitwa Victor Dennis. Yo.